Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa msikilizaji wa Radio TaaBoraFm, kesho Januari 20, Kanisa Katoliki linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Fabiano Papa na Mtakatifu Sebastian wafiadini. Mtakatifu Fabiano alichaguliwa papa mwaka 236. Kabla ya uchaguzi, walikusanyika mapadri na Wakristo wa Roma. Wakiwa katika mkusanyiko, njiwa alitoka mbinguni akatua juu ya kichwa cha Fabiano. Mapadri na waamini walei walikuwepo walistaajabu na kuamini kwamba Fabiano ndiye aliyeteuliwa na Mungu kuwa papa. Fabiano alikufa kama mfiadini baada ya miaka 14 ya upapa wake, wakati kanisa lilipokuwa linapata madhulumu kutoka kwa Kaisari Desio mwaka 250. Alizikwa karibu na kaburi la Mtakatifu Kalisti. Mtakatifu Sebastian alikuwa askari. Aliwasaidia Wakristo waliokuwa wanateswa na kufukuzwa nchini kwao na Kaisari Dioklesiano. Alikamatwa na kupelekwa kwenye baraza la Kaisari Dioklesiano, akashtakiwa kwamba alikuwa mfuasi wa Yesu Kristo. Kaisari alimhukumu auawe kwa kupigwa mishale. Askari walimpiga mishale wakifikiri wamekwisha kufa, basi wakaenda zao. Mjane mmoja Mtakatifu Ailena alimchukua ili amzike, lakini akamwona anavuta pumzi, basi akamchukua kwake akamtunza kama mwanawe. Sebastiano akapona. Bila hofu alimwendea Kaisari Dioklesiano akiwa njiani kwenda kwenye hekalu la miungu ya uongo, akamgombeza akimwambia kwamba anawadhulumu bure wa Kristo, kwani ni raia wema. Dioklesiano alishikwa na hofu alipomwona, kwa sababu alidhani kwamba alikuwa amekwisha kufa. Dioklesiano aliwaamuru askari wake wampige magongo mpaka afe, kisha mwili wake ufichwe, Wakristo wasije kumchukua tena. Hata hivyo, mwanamke mmoja Mkristo aligundua masalia yake, akayachukua na kuyazika kwa heshima katika kaburi lililokuwepo karibu na njia ya Apia. Tafakari. Basi kila mtu anayenikiri mbele za watu, mimi pia nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Mtakatifu Fabiano Papa na Mtakatifu Sebastian wafiadini, mtuombee. Jina langu ni Faustin Madirisha. Tumsifu Yesu Kristo.